Bodi ya Utalii mwaka huu mwanzoni mwezi wa pili ilienda kutangaza utalii wetu nchini China. Hiyo ziara ya utangazaji tulitembelea miji minne, lakini mmoja wa miji hiyo ni Beijing. Tulitembelea mji wa Beijing. Huko tulikutana na watu takriban 117 ni wadau wa utalii, yaani tour operators, wawekezaji, watu wa magazeti na watu wote ambao wanapenda kusikia kutoka kwetu. Sasa miongoni mwa watu hao tukakutana na mwekezaji mmoja anaitwa Yiming Zhu. Zhu maana yake XU, Zhu. Yiming Zhu ambaye ni mwenyekiti wa kampuni inayojulikana kama Paluko China Investment Limited. Kampuni hii inajihusisha, imejikita zaidi katika mambo ya makazi, yaani real estate, kilimo pamoja na mahoteli. Sasa katika mazungumzo yale Bwana Yiming Zhu akaahidi ya kwamba angependa kuwekeza hapa nchini kwetu, na kwa kweli akatueleza kwamba alikuwa ameshapata sehemu ya kuwekeza ya kujenga hoteli moja huko Serengeti, lakini akawa anasema ya kwamba ile sehemu haitoshi, yeye anataka apate sehemu zingine kwa sababu anataka kuwekeza sehemu mbalimbali hapa nchini. So akaahidi ya kwamba angefika hapa mwezi wa 10. Na kweli jana tumekutana naye Arusha kwenye mkutano ambao wadau wote wa utalii walikuwepo. Huyu Bwana Zhu alisema ya kwamba yeye anataka awekeze mahoteli sehemu mbalimbali hapa nchini, na wizara kupitia kwa naibu katibu mkuu imekubali kwamba itamwonyesha maeneo mengi iwezekanavyo. Kwa hiyo itampeleka Ngorongoro, itampeleka Serengeti ambako ndio ameanza kujenga, lakini itampeleka sehemu zingine za Serengeti kama Maswa, itampeleka Mafia, na kama atapata nafasi itampeleka na kule kusini kama Katavi na Ruaha. Yeye anaeleza kwamba angependa wageni wake wanaokuja waweze kukaa takriban siku 10, lakini mtu kukaa siku 10 kwenye hoteli moja haifai. Kwa hiyo anapenda akiwa na hoteli Serengeti, awe na hoteli nyingine Ngorongoro, awe na hoteli nyingine Katavi, awe na hoteli nyingine Mafia, kusudi mgeni wake atakapoanzia Serengeti akichoka anaenda Ngorongoro, anaenda kuona mambo mengine tena, kwa sababu Serengeti sio kama Ngorongoro. Ngorongoro kuna kreta, Serengeti hakuna kreta. Serengeti ni mbuga nyeupe. Akienda Ruaha atakuta makundi makubwa ya tembo na nyati na wanyama wengine. Na nataka kwamba atakapopata sehemu zote ataanza kujenga kwa pamoja, zimalizike pamoja, ili aweze sasa wageni wake waweze kuja bila kuwa na matatizo.